Mr. President, Mr. Speaker, nimesema mimi ni member ya ODM and I'm entitled to what I'm going to say here today. That tunaenda maandamano regardless of where hii kitu inaenda kutoka. Not unless the president changes on how he's doing things. High level of unemployment is alarming in Kenya. Ukiongelea hayo na ukiangalia wenye wanaenda maandamano wote, ukianza na mimi tunaenda Sabasaba, ni wale ambao tumegraduate, tuko na papers na tuna kazi.
Ongea.
And we are the majority. We are the youth. Si mnasemanga ma youth hawana kazi. Sasa kuna youth mwenye amefika class 8 na hana kazi, anaenda maandamano, anaenda kupigania nini? What is that person going to fight for? Huh? No, it's not discrimination. I'm just trying to be realistic. I'm showing the president why this Gen Z movement has to go on, and it is going to be a more formidable. It's going to be a force like no any other. Inaenda kuendelea na bado mapambano. Sisi kama youth wa ODM tunaenda maandamano na tunasema kuna chances za one term because things are not working well. Kuna mtu analala kwa kazi mahali, anachukua pesa anaweka kwa vitu zenye hazistahili, vitu ambazo tutakuja hapa tuwaambie. Wanachukua vijana wengine wadogo wadogo, wale wenye wanaonekana wako vocal, the goons. Let me just talk about the goons. Wanawapea pesa ili wa neutralize what Gen Zs are fighting for. In fact, today I'm going to declare this, and it is already declared somewhere. All graduates from all the nasikia, but nilisikia hata Mr. President anafanya RIAT inakuwa university. RIAT. RIAT stand for Ramogi Institute of Technology. It's not worth it. There's no need of that because it's giving us charters, there are no jobs. Afadhali atuambie mapema tukimaliza form 4, which hata class 8 I'm knowledgeable enough. Hiyo pesa ya kwenda form 4 tuanze nao mabiashara, tuendelee nao mbele hivyo hivyo. All comrades tunaenda kwa university zetu, our respective universities. Tunaenda kuandamana kutoka hapo. Mr. Speaker, hiyo ni story ya maandamano nimemalizia. Sasa nataka kuongelea hii maneno ya KDF. Mr. Speaker, honestly, hapo naye nadhani mwenye aliadvise, huh? I think that guy was so clever. Those are the guys we want. Hakuna pesa kwa ground, lakini mtu amekaa tu kwa barrack. Ati amepewa combat. Kazi ni kwenda mess na kukula na kwenda kucheza games. Ati analinda, unalinda nini bana? If you've been given money by the government, you are on payroll. Use your pocket to feed you. Buy that food so that hiyo pesa yenye wanaharibu kuwapatia chakula na wanapewa mshahara ifikie wananchi wa kawaida. Na president, hiyo pesa usichukue utenge mambo mengine, ati unapeleka wapi? Usitenge, tafuta wenye unaweza create opportunities, employment for youths with that money. Kuna watu wameenda technical hapa, kuna watu wameenda ma universities hapa, kuna wale wenye walijaribu wakafika mahali hapa. Just look a way in which you are going to sort those people. Otherwise, one time.
Unasema simple bwana.
Yes.
Fika.
Niko, tunakuja.
Sawa.
Nimesema, don't misquote me.
Eh.
I'm a supporter of ODM. I'm in ODM. And I'm correcting the president because he's going to go one term. There's no need of lying to him here.
Kwa huyu jamaa umetoka.
That we are sugarcoating you, you know. Naona Mr. President, one term is coming. Na tunakuja one term. Saba saba.
Eh.
Utaona hiyo one term vijina inafika. Leo si Wamunyoro alikuwa huko nini? Ilikuwa Narok.
Narok. Eh, Narok, Narok.
Alienda kuongea na wale vijana. Wakuje waanze kuiba huku tena. Watupige huku tena. Huh? Let it be genuine, Wamunyoro. If you are serious about that, if you have a revolution, you want us to make this guy go one term, then we are going to go that. So I support that motion.
Hapo place penye wametoa hiyo subsidy ya KDF, Mr. Speaker, it's a very good thing and we support it. So use it wisely, Mr. President. We are not going to relent on this. We are not cooling down anytime soon. Naona Murkomen alisema watu wapigwe marisasi. Then my mother is going to have a early grave. Because anatuambia ati tusiende, sijui tutakufa vibaya. So mbona tuteseke instead of dying for our rights? If Murkomen has decided that is the way to go, why we just have to go by his ways. If that is his game, we are going to help him play that game. If he has to kill us, Murkomen, you are going to kill us because you are fighting our rights. Number one enemy and number one problem that we are going to come out with, Mr. President, lazima uangalie hii mambo ya youth. Unaona vijana wako huko juu, wazee wamekaa kwa viti wanatuangalia, sijui vijana wana nini, na kuna mwenye ako competent ako hapa ama ako mahali, unataka wa praise. We are not going to go that direction. So mada ile ya tatu ilikuwa gani?
Is it the time ndio
Ile ya kwanza tu. Wamekubali, ile ya kwanza
Order, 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 order.
Spika ndiye anapeana
Order, order,
wamekubali,
hamuta control mzee.
order.
wamekubali.
Order, order. Order, order, order.
Zilikuwa mada tatu, Mr. Speaker, moja tu.
We, nimesema dakika ni 3. So ukikuja kwa order, order. Order, ukikuja kwa sikiza, sikiza.
Wamesema 1 hour.
Tulia, tulia, tulia. Order, order, tulia.
Ile ya tatu ilikuwa gani?
Bwana, order, order, order.
Wacha spika kunini.
Bwana, nimesema mada ni tatu. Na nitaingiza hapa mtu wa opposition na mtu wa serikali. Ongea, kuja na nini yako kwa hiyo dakika 3. Ongea kwa hiyo dakika 3. Ama kama mnataka niongeze dakika, mniambie ongeze dakika. But huwezi niambia tu eti ongea ongea.
Ongeza hiyo moja kwa niaba yangu.
No, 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 no. Hatuwezi enda hiyo njia. Hii ni bunge na lazima tu sheria zifuatwe. So my brother na anaongea vitu zina make sense. Unaona? Amesema ya kwamba yeye ako ODM na anaona ni kwamba kama Ruto hatabadilika. Yes, but the issue is, my brother, you are just talking about the graduates. How about the like the rest, watu wenye the likes of Nuru Okanga bado wako shule nani?
The rest.
Na nako na
No. So yes, hao watu unawaweka wapi?
That is a question.
Wasiende maandamano.
No, Mr. Speaker, if I want to answer you quickly, if there's an English like that, quickly, they are free to join us because they have got their right. So with us, ours, we are genuinely going as per the original Gen Zs. What you are going to say, yeah? Kama umejua we ni kijana na uko Kenya, you deserve a right to be here. Kazi mtaani zinakuja, unasikia mdosi fulani, mtu anapata kazi juu anajua kiongozi. What is that? We want a free country where everyone anapata kazi. Ile kazi yenye una feel unaweza pata, Mr. Speaker, utapata. And for us to get that, you have to be serious of this thing called WANTAM.
Sawa sawa.
Mada ya tatu sijaongelea.
Ah, time, time, time.
Leo
Time ni baya.
Nafasi hii, najua mko nyuma yangu hamwezi
Order, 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 order. Ongeza sauti.
Nashukuru sana kwa hii nafasi. Na ningependa kwanza niingilie kwa hii mada ya wanajeshi. Mr. Speaker, danganye, nchi bila security hiyo sio nchi, na security ya nchi, national security inaanzianga kwa wanajeshi. Sasa hii tunaona wanajeshi wanalala kwa barracks, hakuna kazi wanafanya. Lakini let me tell you, my friend, mnaona kama juzi vile Iran ilikuwa attacked na Israel. Sasa zile bado hakuna vita kwa nchi, hamtajua kazi ya wanajeshi. Lakini the moment nchi inakuwa attacked na foreign nation, mtajua umuhimu wa wanajeshi. Wanajeshi hiyo kazi wanafanya iko commensurate na ile kitu wanapata. In fact, mimi nikiangalia wanajeshi wa Kenya wako underpaid. Hawa wanajeshi wanafanya kazi kwa barracks na wanafanya kazi kwa jeshi, wanafaa walipwe vizuri, manake hii nchi inahitaji wanajeshi zaidi. Tayari vile tuko hivi saa hii, serikali yetu tumesha polarize nchi yetu na nchi zingine. Juzi tuliona watu wa rebel forces za Sudan walikuja Kenya wakafanya vitu, wakafanya nini launching yao ya hiyo chama yao hapa Kenya, of which ilikuwa ni makosa. Na Sudan wale tunawajua vizuri sana, wale wanatoa vita, wanatamka asubuhi na muamue Kenya imeanza kulipuliwa. Tutafanya nini? Tutatani kwa majeshi wetu, na the same ina apply mpaka kwa polisi wetu. Ndio saa hizi tunaona polisi ni wabaya, wanapiga watu, wanafanya nini, lakini let me tell you, my friend, saa hizi polisi saa hizi vile tumesimama hapa waseme wameresign saa hii au wamestrike saa hii vile tumesimama hapa, Hamtajua hii Kenya inakaa. Mtashangaa sana. So security is very important na lazima tu empower watu wetu security. The only problem is wanatumika na wanasiasa kufanya vitu ambazo hazifanyi. Inafaa hiyo security sector.